Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ni kueleza vile hali ilivyo. Vurugu ziliweza kuzuka kwa mazishi ambayo yaliweza kuhudhuriwa na katibu mkuu wa chama cha UDA Omar Hassan, ambapo aliweza kunusurika na kung'olewa na kuokolewa kutoka mazishi hayo ambayo yalishuhudia makelele, kutanda na vurugu kila mahali. Sasa iko hivi, nikueleze, nikuundie msingi. Kulikuwa na mazishi katika eneo bunge wakilishi la Muhoroni, ambapo mbunge wa eneo hilo ambaye anaitwa James Onyango Koyo alikuwa amesimamia mazishi hayo, haswa wakati viongozi wanazungumza. Kulikuwa na mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo hilo la Muhoroni ambaye ni kakake gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, anaitwa Nyasuna Honorable. Sasa yeye ni mwaniaji, ni aspirant, anawania kiti hicho katika uchaguzi ujao wa 2027. Ikumbuke ya kwamba Gladys Wanga anatoka eneo hilo hapa Homa Bay ambapo anaongoza kama gavana, ameolewa. Sasa kakake anawania kiti cha ubunge. Sasa wakati mbunge wa eneo hilo Koyo alikuwa anakabidhi viongozi nafasi za kuzungumza, akasema ya kwamba tumemalizana na viongozi, nataka SG wa UDA, katibu mkuu Omar Hassan wa UDA azungumze, na after SG speaking somebody can remain behind with his own supporters to address them. Yaani alikuwa anamaanisha Nyasuna kakake Wanga asalie na wafuasi wake awazungumzie, kwa sababu yeye sio kiongozi, hajachaguliwa. Mwenye atafunga sasa mazungumzo kwa viongozi ni katibu mkuu Omar Hassan. Kukanuka kila mahali, vurugu zikatanda, jambo ambalo liliweza kumlazimisha SG kuokolewa. Nataka nikuonyeshe picha ndio ukaweze kuelewa yale ambayo nazungumzia. Tutazame.
What I pressure, and I'm not going to absorb pressure. I'm going to call people who have titles. So I'm calling the SP of UDA to come and speak. After he finishes, somebody can remain here with supporters and address them.
Kumaanisha aliyekinukisha sio mwingine ila tu ni mbunge wa eneo hilo wakishirikiana na Nyasuna. Unajua katika siasa kuna uadui mkubwa. Koyo hangemkabidhi nafasi Nyasuna kakake Wanga ili kuzungumza, kwa sababu anataka kumung'oa mamlakani katika uchaguzi ujao wa 2027. Sasa mambo ya Wunism yanastahili kufika mwisho, haswa katika eneo la Nyanza. Unajua enzi zile wakati Raila Odinga alikuwa akitangaza maandamano, kulikuwa na wakora wahuni ambao walikuwa wanachoma barabara hapa na pale, yaani kusababisha taharuki na vita. Na sasa enzi hizi ambazo tumefika, lazima kila kiongozi aheshimiwe. Sasa SG hakuzungumza, alikabidhiwa kipaza sauti akasema asante, vurugu ikazuka. Hakuzungumza. Ni kwa sababu ya vita kati ya Nyasuna na Koyo. Ndio maana tukashuhudia taharuki kubwa kwa mazishi yale. Na unajua katika mazishi lazima kila mmoja aheshimiwe.
Hata yule ambaye yuko kwa jeneza aheshimiwe. Wengine wanakuja kwa mazishi kuanzisha vurugu hapa na pale. Huyu Nyasuna ndiye aliweza kusababisha, ndio kama umenyimwa nafasi, mbona unasababisha taharuki? Kuharibu mazishi ya mwenda zake, kuharibu mazishi ambayo yalipangwa na familia husika. Na sasa kwa nini huenda Omar Hassan hakukabidhiwa nafasi ya kuzungumza? Hiyo ndio sababu ya kwanza. Ya pili, political zoning factor. Unajua Omar Hassan naye wakati akina Gladys Wanga walikuwa wanasema lazima zile ngome zetu kama ODM, UDA isisimamishe mtu. Omar Hassan alitangaza lazima tutasimamisha watu. Mbona mnaogopa? Tukutane kwa uwanja, mlete zenu 70% na sisi tulete zetu 30, zitoe usaidizi kwa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao. Sasa jambo ambalo liliweza kumlazimisha Gladys Wanga kupiga kelele sana, wanataka zile ngome za ODM, tuseme kama ni Pwani, tuseme kama ni Nyanza, UDA isije ikasimamisha watu kwa sababu wako katika serikali jumuishi, jambo ambalo liliweza kufutiliwa mbali na Omar Hassan. Huenda ndio maana haya yote ndio yanasababisha hakupewa nafasi ya kuzungumza katika mazishi yale ambayo yalikuwa katika kaunti ya Kisumu. Najua mambo ya zoning, zile ngome za ODM sasa hivi hazipo baada ya Raila Odinga kwenda. Kama ni zoning, Sifuna ameenda na watu. Kama ni ODM. Sasa ukisema ya kwamba msije mkasimamisha mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Homa Bay, nataka kusalia mimi peke yangu kama Gladys Wanga. Haya yote ndiyo yaliweza kusababisha taharuki pale, kwa sababu Nyasuna kakake Wanga alinyimwa nafasi, hata wakasema huyu ndiye alisema ya kwamba ODM haiwezi kuheshimiwa na ngome zao. Lakini nataka kusema kupitia platform hii tudumishe amani katika taifa letu la Kenya. Hatuna taifa lingine, na wakati viongozi wanahudhuria mazishi lazima heshima ionekane. Nimesikia mwandani mwingine wa Rais William Ruto amefukuzwa. Nitaleta uchanganuzi huo baadaye ili ni kuonyesha hali halisi. Tumepata clips hapa, tunaendelea kuzipitia, lazima tuhakiki kabla ya kuyaleta yote hewani. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea hasa katika uwanja wa kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.